TV. We move together.
Kwanza naitwa Fakhruddin Edi, kocha Nyota FC kutoka Usewe. Kwa hali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mchezo wetu kumalizika salama. Na leo ni robo finali yangu ya kwanza. Nimepoteza game goli 3-1, nipo chini ya goli 2. Lakini bado sijakata tamaa, timu ninayo. Najipanga kwa ajili ya mechi ya marudiano siku ya tarehe 26 kuja kupindua meza. Mpira ulikuwa 50-50, sawa sawa timu zote mbili. Ni mistake tu hapa na pale. Nimekosea, mwenzangu amezitumia zile nafasi, ameweza kupata magoli. Mimi nasema wapenzi wa Nyota, mashabiki, timu yangu wenyewe pamoja na sisi benchi la ufundi hatukati tamaa, na mashabiki wasikate tamaa timu yao. Tunakuja kupindua meza tarehe 26 na imani hii kauli yangu itakumbukwa. Tusikate tamaa, tunajiandaa kuja kupindua meza. Kwa hali yote napenda kuleta shukrani zangu za dhati kwa KM Mdhamini Tash Oil. Amefanya kitu bora, kwa sababu inapofika jioni kama hii kwetu sisi kisiwani Mafia hakuna pa kwenda, lakini amefanya kitu ambacho muunganiko wa watu, ikifika saa 10 tunakuja hapo uwanja mpira wa ndege kuja kutazama mpira. Kwa hiyo nampongeza kwa 100% na hii iwe mwanzo na mwendelezo, asikatishwe tamaa na yeye mwenyewe asikate tamaa, iwe kila mwaka tuione ligi yake ya Tash Oil. Nampongeza sana, hongera zake.
Kwanza nashukuru kutoka salama kumaliza mchezo salama salimini. Mechi haikuwa rahisi, nilikuwa ngumu, ila plani zetu za kumsikiliza mwalimu imetufanya sisi mechi tuwe washindi.
Na labda unadhani wenzenu walikuwa kwenye mapungufu yapi mpaka mkayatumia zaidi?
Wenzetu tu walikuwa dhaifu kwenye upande wa defense, na sisi tukaambizana kama wachezaji, tukatumia makosa ambayo wao wamekosea na sisi tukawazibu. Wachezaji tumejipanga na tutamsikiliza tena mwalimu, tutafanya mazoezi ili mechi ijayo tuje maili zaidi ya hii.
Neno moja la kumalizia.
Nashukuru kwanza kwa udhamini wa Tash Oil kuanzisha hii ligi, sababu vipaji vikiwa vimelala vinakuwa haviwezi kuonekana. Kuanzisha kwa ligi vipaji vinaonekana, hata watu wanakuja wanaangalia, wanaona watu tofauti tofauti. Asiishie hapa. Leo kameanzisha hii, kisha hii aongeze zaidi ya hii. Mimi ndo langu hilo.
Sana.
Kwa jina naitwa Hamisi Ngariba Jongo. Mechi ya leo ilikuwa mzuri kidogo, lakini kwa upande wetu ilikuwa mzuri zaidi kwa sababu tumeingia kwamba lengo letu tushinde mechi ya leo ili mechi inayokuja tuendelee, ili mechi inayokuja kwamba tukae vizuri zaidi.
Leo mmepata ushindi, mnajivunia tayari mmeshapata ushindi. Vipi mmejipanga kuelekea robo fainali nyingine, kwa sababu mtarejeana tena?
Lengo sio robo finali, sisi lengo letu mwaka huu ni ubingwa. Lengo letu ni ubingwa na timu tunayo, uongozi upo, tutafanya vizuri kwa Mungu akipenda. Tasho hili kwa kifupi kwamba zawadi mwakani ongeze. Mwaka huu imekuwa milioni 1, lakini mwakani afanye angalau milioni 1.5, milioni 2 kidogo watu wapate motisha na hamasa kidogo iongezeke.